Yes, hatimaye dirisha dogo la usajili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya kufungwa jana tarehe 15 Januari mwaka 2022 majira ya saa 6 kamili za usiku, watu wakiwa wanasubiria katika peji mbalimbali ikiwemo peji rasmi ya klabu Young Africans kuona usajili ambao utafanyika, na akaja msemaji wa klabu hiyo Bwana Haji Sunday Manara na kusema kwamba siku ya leo basi katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga wataweza kutambulisha sajili mbili kubwa ambazo zitasimamisha nchi. Na hatimaye ni sasa hivi ni mechi kati ya Coastal Union na Young Africans inaendelea katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, na umeweza kumtambulisha kiungo machachari kutoka pale klabu ya TP Mazembe Chico Ushindi. Ameweza kutambulishwa kuwatumikia wananchi, lakini mpaka sasa bado haijaweza kufahamika kwamba Chico Ushindi atakwenda kuvaa jezi nambari ngapi mgongoni. Sambamba na hayo pia matajiri wananchi Young Africans pia wameweza kumsajili kocha wa magolikipa Milton Nenevos ambaye alikuwa akihudumia klabu ya Simba hapo zamani kabla ya mkataba wake kuvunjwa. Brazil huyu pia atakwenda kusimamia swala zima la kuwaongoza au kunoa magolikipa wa klabu Young Africans, na huu unaweza kuwa ni mwisho wa kocha Razak Siwa. Endelea kufuatilia UoI TV, hizi ni update, na unaweza kutukomenti hapo chini kwamba kwa usajili wa namna hii unaweza kuleta mabadiliko chanya katika klabu Young Africans. Mimi ni Pasco Mtika, UoI TV. Bwana, tunasema tulonge kidigitali.